Watu aina nyingi, si ni sawa? Lydia Neema, wewe utahubiri kwa dakika 5. Kwa hivyo tafuta andiko linalohusu maisha ya vijana. Kama kiongozi nitakupa dakika 5 alafu ndio nimalizie, sawa? Lakini jambo ambalo nataka kueleza ni kwamba katika kusanyiko miongoni mwa vijana katika kanisa, kuna wengine huwa hawaji ni kwa ajili ya ibada ama kwa ajili ya huduma. Kuna wengine wanakuja ni wawindaji, mahunters. Ni kama unaelewa. Kuna wengine wanakuja ni wawindaji, hata lile neno hawalisikii. Ni umbwa mwitu ambaye amevaa ngozi ya kondoo, wanataka kuharibu mizabibu alafu wakimbie waende zao, si ni sawa? Hili naliweka kwenu mwanzo tukiwa hapa. Chungana sana na mtu anayekuja kanisani ama haji kanisani, lakini wakati wasichana washatoka ndio yeye anakuja saa 8 8. Hataki kuja kanisani asubuhi, ni hatari, si ni sawa? Huyu mtu hana haja na Yesu, lakini anataka kuwinda achukue mtu mmoja amharibu na iwe namna hiyo, na wako na ushawishi, si ni sawa? Sasa kama wewe ni kijana na mtu haji kanisani kuanzia asubuhi anakuja hiyo saa 8, alafu akija ndio anataka kuchangamana na watu, huyo sio muumini, huyo ni muwindaji. Ni sawa? Chunga usije ukawa mnyama anayewindwa, maana ukidungwa mshale ndio umeisha, si ni sawa? Na maisha ya wasichana ni madogo sana, tumbo likishafura shida imeanza. Kwa hivyo chunga sana na mtu ambaye haji kanisani kwa ajili ya Kristo. Ninataka niwalee vizuri ili wakati wenu ukifika mambo yawe sawa, si ni sawa? Niko na apology ya Valentino, wameitwa na nyanya yao sehemu za Taita, ndio maana hayuko na sisi hapa. Sijui kama hiyo mmeipata, eh? Kwa hiyo mjichunge na wawindaji. Pauline, chungana na wawindaji, eh? Ni wanakuja wako hivi. Sister Pauline, how are you, Sister Pauline?
Bwana.
Anakuja hivi, Sister Pauline, nakushika mabega.
Eh,
Chunga sana na hao. Si ni sawa? Si wakati mzuri wa mambo kama hayo. Bado mna muda wa kusoma, mna muda wa kupata A, si ni sawa? Kwa hivyo mchungane na wawindaji.
Wawindaji.
Ninawaonya na mapema. Kukija wawindaji, mimi sitaongea kama wako. Kama wako hapa wakifanikiwa ni shauri yao.
Shauri yao.
Lakini mimi naongea saa hii. Na nakufunza saa hii, hata nikimuona huyo mwindaji hata ni rafiki yangu kweli. Lakini mimi nakufundisha leo mapema ujue yale utakayoambiwa sio, achana
Mapema.
nayo.
na fuata haya ya Kristo nawe utakuwa sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sitarajii kati yenu hapa kuwe kuna wale wana maboyfriend, lakini kama uko naye wala ni kwa imani, si ni sawa? Lakini natarajia nyote we bado mnashikilia neno vizuri, neno liwabebe, si ni sawa? Lakini maswali yote mnaweza kuniuliza, kwa sababu mtu ni vizuri kujua mwanzo kabla hajafika, si ni sawa? Leo nilikuwa nataka kufundisha kuhusu ni jambo ambalo kidogo wengine limewazidi, lakini nitalifundisha tu hivyo hivyo. Na hii ni inasemaje? Kuwa huru, kuishi ukiwa uko huru, si ni sawa? Ninataka nifundishe hili jambo kidogo, lakini kwa vile ujumbe wangu ni kuwa huru katika maisha, nitampisha dada Neema aje kwa dakika 5, alafu ndio nimalizie. Mpigieni makofi anapokuja. Na wewe jitayarishe kesho, wewe nawe pia utahubiri. Jitayarishe tu kesho, wewe utakuwa mmoja wa kutuhubiria hapa. Endelea tu, kuna kiti hapa.
Amina, tumsifu Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu Mungu uishiye milele na kutawala. Tazama Baba, ni wakati mwingine tena Yesu nimesimama mbele za watu wako hawa kwa ajili ya kuwapea neno. Baba, nenda ukapate kuniongoza Roho Takatifu niongoze Mtakatifu wako. Neno ambalo kinywa changu Baba ili kwenda kuyanena yasiwe ni yangu bali yawe ni yako. Kwako Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi kwa majina yangu naitwa Lydia Neema, nyote mwanijua. So mimi sina ujumbe mgeni, niko tu na muda kidogo, nataka kuelezeeni habari za kwamba katika kitabu cha Zaburi 46 verses 1 Na Bible nasoma ama nisome mwenyewe? Biblia inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasimama tu kwa hii mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na pia ni msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu sisi kama vijana ni kimbilio na nguvu na tena ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Najaribu kusemaje ama nakwambia nini? Katika mwenendo huu wa vijana kunayo mambo mengi, lakini Biblia inatufundisha kwamba yeye kwetu sisi ni kimbilio tena na nguvu. Yaani najaribu kukwambia kwamba wakati yale yanasimama, maana mnayajua sana, sitaki kuyataja. Wakati yale yamesimama, jua kwamba kuna Mungu ambaye anasema kwamba yeye ni kimbilio tena na nguvu na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati magumu yamesimama kwako, kimbilia kwa Yesu kama kijana. Usijaribu kujisimamia ukisema mimi ninaweza ama ninaweza nikadefend. Mtegemee Mungu kwa kila jambo. Kimbilia kwa Yesu kwa yale yote unayoona ni magumu. Wakati unaona kwamba hapa siwezi, kimbilia kwa Yesu na yeye atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tena naongezea Isaiah 55 verses 6.
Amen.
Nitasoma. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wakati wowote wewe kama kijana simama na Yesu Kristo. Mtafute maadamu anapatikana. Usijaribu kafikia mahali ukavunjika moyo kama kijana ukasema basi hapa mimi nitafanyaje, si afadhali nifanye hili. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani yuko mbioni siku zote, kila siku kutafuta ni nani atakayemuinda ama atakayempata. Lakini nataka nikwambia kwamba Yesu anasema kwamba mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Tumsifu Yesu.
Amen.
Anasema mwiteni madamu yu karibu. Yuko karibu kusikiza kila mtu. Yuko karibu kujibu kila hitaji la moyo wa mtu. Madamu wewe mwenyewe umuite ama umtafute. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwatia moyo kama vijana, niwaambia kwamba tusimame. Tusimame, maana vita ni vikali kuwinda vijana. Simama na Yesu na yeye atakutetea. Kwa yale ambayo unayoona kwamba ni magumu, simama na umuite Yesu, maana atakutetea. Ni hayo, mbarikiwe.
Amina. Amina, amina. Kwa mwili unasisimka, lakini jaribu kumuomba Yesu tu akutie nguvu, usije ukatafuta njia mbadala ambayo itakuletea shida. Lakini najua vijana wangu nyinyi ni wangwana, si ni sawa? Nilikuwa nazungumzia kuhusu uhuru wa maisha ama uhuru wa kuishi, si ni sawa? Uhuru wa kuishi. Hapa mkitoka stage hii mtamaliza shule, mtaingia stage nyingine ambapo sasa itakuwa unaenda macollege ama uko tu nyumbani unatafuta kibarua, si ni sawa? Haswa nikizungumza na watoto wa kiume. Umekuwa ukiishi na baba yako na mama yako miaka yote. Itafikia wakati ambapo sasa unahitaji kukaa peke yako. Unahitaji uhuru wa maisha yako. Na hii inaanza pale nyumbani. Ikiwa mko na rumu nyingi, utapewa rumu yako, mbali na kwamba mtakuwa mnalala na wenzako, wewe utapewa rumu yako, si ni sawa? Na pia kama hamko wengi ama baba hana mahali, hana nyumba, itabidi wewe kama ni kijana uanze kujipanga na kuacha nafasi wadogo zako ili uwe na uhuru wako, si ni sawa? Kuna uhuru wa maisha, na wakati utafika mtakuwa huru. Na hii nimeileta kwa sababu kuna andiko moja tunaenda kulisoma na itakufungua macho. Mwanzo 30 mstari wa 25. Andika tu, hautasoma. Mwanzo 30 mstari wa 25. Enyi mlio wakubwa zaidi ambao mnajitegemea kwa sasa mnaelewa, si ni sawa? Kuna uhuru wa kukaa maisha yako peke yako. Hapa ni maandiko yanazungumzia Laban na Yakobo. Jambo lenyewe lilikuwa ni kwamba Laban ni mjomba wake Yakobo. Yakobo ashaoa Lea na pia yuko na Raheli. Washamzaa mtoto wao anaitwa Yusufu.
Sasa Yakobo anamfata mjomba wake. Yaani katika haya yote, hata watoto waliozaa Yakobo alikuwa anaishi kwa mjomba wake. Huyu mjomba wake anaitwa Laban. Lakini sasa Yakobo anafunguka macho, anamwambia mjomba wake Laban, mjomba, mimi nimekulishia wanyama wako miaka yote, imefika wakati sasa uniache huru niende. Sijui kama unanielewa. Mjomba, niache huru niende sasa na mimi nikafanye familia yangu kando na wewe. Itafika wakati ambapo utahitaji uhuru wako na ni lazima utapewa. Sasa hivi unaishi na mzazi. Yakobo alikuwa anaishi na mjomba wake Laban. Na wale wanaonielewa, ikifika tu umri fulani sasa unafaa kuwa na umejipanga. Kama vijana hawa, usitegemee kuwa kwenu miaka yote. Ikifika mahali itabidi ujitenge na wazazi ndio upate kubarikiwa zaidi. Sijui kama unanielewa. Na ukisema kwamba utakaa pale pale kwa mzazi, utakaa pale pale kwa mjomba, utakaa pale pale kwa ndugu, basi mwisho wewe ndio utabaki na hasara, kwa sababu ndugu yako atapiga hatua, wewe utakosa hata kijiko. Si ni sawa? Hamjawaona watu wamelelewa wanaishi kwa ndugu zao mpaka wamekuwa wazee, hataki kuhama. Lakini nakufundisha leo, ukija ukifika miaka 30 ama hata kabla bado, na umeanza kuona maisha umeanza, kaa kando. Si ni sawa vijana? Unaona Laban huyo, Yakobo anamwambia mjomba wake Laban, mjomba, si mimi nimekuwa na wewe miaka yote, ni wakati wa mimi ili na mimi nikabarikiwe mbele mbele mbele. Naye mjomba wake anamwambia, sasa wewe waondoka, kwani nimekufukuza? Anamwambia hapana, mimi naenda, na huko mbele ndio baraka zako zitafunguka. Si ni sawa? Ikiwa unakaa na baba, unakaa na mama, unakaa na shangazi, unakaa na mjomba, jua leo kwamba kuna siku moja utahitaji uhuru wako, ndio Yesu akupatie baraka zako upanuke zaidi. Ukiwa pale nyumbani hauwezi panuka, akili itakuwa imelala tu, maana baba ataleta ule. Lakini ukifika age kijana, sasa tafuta, kama vile Yakobo anamwambia mjomba wake Laban, mimi naye. Usilalishe kichwa nyumbani. Ukilalisha kichwa pale nyumbani utakuwa lele mama. Wewe ni utafute njia ya kutoka, upambane na wewe ubarikiwe mbele mbele. Si ni sawa? Si kwa Laban kulikuwa na kila kitu. Mbona Yakobo anaondoka? Anahitaji uhuru wa maisha. Na uhuru huo ukiupata kwa njia nzuri, unaona hata kuna wasichana, mtu anaamua kwamba mimi naenda kuishi na msichana mwenzangu, si ni sawa? Na sio kwamba ni mjinga, watu watasema yule naye ni mjinga yule. Anataka kumpumzisha mzazi wake, alafu pia anataka kujiendeleza yeye mwenyewe. Anaishi na mwenzake, mwisho anakodisha nyumba yake, mwisho anapatana na mume huko kwa huko, na maisha inaso.
Nasonga.
Lakini angekaa pale kwao hainge. Sijui kama mnanielewa.
Ingeenda hiyo. Amina.
Mnanielewa? Ukikaa na mjomba, ukikaa na shangazi, ukikaa na ndugu, kuna watu wanakaa na ndugu zao kwa vile ndugu yake ameandikwa poti, yeye ni hapo, alale mpaka saa 3 amke, asumbue bibi ya ndugu yake, nipikie chai, pikie. Miaka yote upikiwe chai, si wewe wako na wewe ujipikie chai huko kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Na yule anayepambana, kijana anayepambana kutoka kimaisha, Yesu hatamwacha. Lakini yule wa kutegemea nitapewa, nitaletewa, na kuna siku utatoboa. Kama umefika umri umeona sasa nyumbani wadogo zako sasa wamekuwa wako, na hawa wadogo zako wanataka waletewe kama wewe, toka, pangisha nyumba yako, tafuta jinsi ya kuishi, panuka mbele kwa mbele. Laban hakutaka kukaa kwa nani, Yakobo hakutaka kukaa kwa Laban tena. Na hivyo ndivyo watu wanavyopanuka kimaisha. Tuko sawa?
Amina.
Kama unanielewa, pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu hata huyo baba, hata huyo ndugu, hata huyo mjomba anaweza siku moja akakugeuka ama akakugeukia. Si ni sawa? Ukisoma Mwanzo 31 mstari wa 2, hapo hapo ambapo nimesoma. Amina, amina. Si nimesema 30:25 Mwanzo. Haya, Mwanzo 31 mstari wa 2 nasema Laban mjomba wake Yakobo Hakumwangalia tena kama jana na juzi. Amechoka naye, amechoka naye, hamwangalii tena kama jana na juzi. Kwa sababu jamaa alitaki kuondoka. Lakini Yakobo akasema mimi naenda. Na wewe nawe siku moja ikifika, ushasoma. Mimi nafundisha mambo yajayo kwa wengine, si ni sawa? Ushasoma, ushaenda college, sasa unapambania maisha, toka nyumbani. Uone Yesu vile atakufungulia. Ukipiga kambi nyumbani, mambo itazidi kubanika na hautafunguka, si ni sawa? Hata kama unakaa na ndugu yako, kuna wengine wanaishi na ndugu, kuna wengine wanaishi na wajomba, wengine wanaishi na shangazi, wengine wanaishi na baba. Sasa wewe piga tu, mwambie baba, mimi ni kweli umenilea, nimekula unga wako, lakini sasa kaa na unga wako, mimi wacha ni hata kama nitalala njaa huko nitapambana. Hapo ndio naanza
Maisha.
Wasichana kama nyinyi unasema mama, mimi naenda natoka hapa kwako naenda Nairobi kwa anti. Ukifika kwa anti unapiga piga wiki mbili tatu, umepata kibarua, unapangisha nyumba yako. Ndio umeanza maisha hivyo. Yaani unapambana kimaisha. Usikae kwamba mambo itafunguka vile unataka. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona sasa, ukikaa kwenu sana, babako hata atakushangaa. Kijana huyu hata hatoki. Yeye ni kuningoja nilete unga tu. Mara nyingine unatukana, unaambiwa maneno mazito ili upate kutoka tu. Lakini jipange mwenyewe, jipe shughuli kabla mambo me. Makofi kwa Yesu. Lakini wasichana wengi na vijana wengi wanapenda mambo na raha nyingi. Kama wasichana nyinyi urembo mwingi. Sisi tunanyoa hapa na hatufanyi mambo mengi. Lakini kama wewe unapenda urembo, pesa zako zote zitaenda huko kwa urembo. Sasa utakuwa huko nyumbani, kazi ni kupaka paka makucha, kupaka sijui mdomo, sijui kufanya nini. Wacheni niwaambie, Isaya 45:9 inasema ole wake ashindanaye na muumba wake. Hivi Matilda, Black Beauty. Angalia Matilda, hiyo sura tu kwanza. Very Black Beauty. Hivi tunasema unaitwa nani dada? Shalin. Angalia ile ni inaitwaje? Brown beauty naturally. Naturally. Ma brown wangu hapa ni wangapi? Acha niwahesabu. 1, 2, usinamishe kichwa. 3, tuko pale na Neema 3, 4. Hawa wawili, 4 na wewe hawa. Alafu Black Beauty Koni mwenyewe. Ni mwenyewe. Hapo usiongeze na kitu. Black Beauty Sara mwenyewe. Ndio. Yaani umeumbika smart. Unaona vile Sara ulivyo? Alafu kesho nitakutana na wewe kule jiani ati umejibleach. Umetoa hiyo ngozi nyeusi, umebandika nyeupe. Watafuta nini wewe? Kama umepewa nyeusi kaa na nyeupe. Koni, utatoa hiyo ngozi nyeusi. Ukitoa hiyo umeshindana na muumba wa. Hilo andiko la Isaya 45:9 tena linarudiwa katika Warumi 9:20 na 21. Hiyo soma hiyo Warumi 9:20 na 21. Yaani ni andiko ambalo tangu Agano la Kale linakataa. Unakuta msichana kama Koni huyu Black Beauty anaenda anajipaka jiki, Anaoga. Warumi 9, soma 20 na 21.
Kitabu ni Warumi mlango wa 20, mlango wa 9 mstari wa 20 inasema, la sivyo, binadamu, wewe unani umjuaye Mungu?
9. Ndio. La sivyo, binadamu, wewe unani umjuae Mungu?
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyemuumba,
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyemuumba? Hebu sikia hiyo.
kwani kuniumba hivi?
Kwa nini kuniumba hivi? Yaani unamkomplainia Mungu, mbona umeniumba mweusi?
20
Mimi sitaki Mungu, nanunua Carolite, nataka kuwa mweupe. Yaani unapinga. Unapingana na nani? Twende mtumishi.
21. Au mfinyanzi, je,
Au mfinyanzi
hana amri juu ya udongo?
hana amri juu ya udongo. Yaani mfinyanzi ni Mungu, hana amri juu yako wewe ambaye ni udongo.
Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima,
Kwa chungu moja umba chombo kimoja kiwe cha heshima,
Na kimoja kiwe hakina heshima.
Na kimoja kiwe hakina heshima. Tosha tu mtumishi. Wapendwa, mambo mengine tunayoongeza katika maisha yetu ni gharama. Unaona sasa hii huyu nani anaitwa nani, Mary, vile amenyoa hivyo, yuko very smart, si sawa? Alafu sasa anaenda kununua wigi ya 6,000 ati anabandika hiyo 6,000, sinunue nyama ule jamani.
Kula.
Nenda umwambie tu mwenye bucha kata hapa. Wataka nini? Warumi 9, Warumi 9:20 na 21, Warumi 9. Alafu ile ingine ni Isaya 45:9. Si kama tuko sawa ama wataka zile za Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Sasa hivyo vitabu viwili Isaya na Warumi inakwambia kwamba unapoweka kitu kingine katika mwili wako ambacho Yesu hakukuwekea, unashindana na muumba wako. Sasa ni ya nini tushindane na muumba wetu? Tuseme kama sahihi nani anaitwaje? Huyu anaitwaje? Yvonne yuko black vile. Na kuna watu naturally hawapendi wasichana weupe. Naturally wanaume hawapendi. Sasa Yvonne yeye ataamua kwamba mimi wacha nikajioshe na Carolite na Jiki ili niwe mweupe. Na kumbuka kitu kimoja, hii ngozi ukitoa hairudi. Hiyo ndio ajabu moja. Ukiosha hii ngozi, nakwambia sio mnakutana na wamama wana mabato huku. Hamuwaoni wamama wa miaka 50? Mama ni kama amehariwa na fisi huku. Hapa kuko hivi, hapa kuko hivi. Someni kutoka kwao. Hivi kuna wamama miaka 35 ukikutana nao hata anageuka hivi. Hataki kukuangalia maana uso ulichomeka. Na hawezi kutembea kwa jua maana ametoa mineral iliyokuwa hapa. Akitembea kwa jua yuko hivi. Anachomeka tu. Akicheka ni kama shetani. Jamani, mtu asiharibu ngozi yake. Si ni sawa wapendwa? Nyinyi mko beautiful na hivyo hivyo mlivyo, kaeni hii hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Very good. Na unakuta wazee wengine kama tuseme kama Jackson, wazee hawa ni wazee wa kesho hawa. Na Emmanuel na kijana wangu Samson hapa. Watu wanapiga dai huko. Piga dai.
Para.
Para alafu na maneno ni hapa tu. Jamani, ni sawa. Kuwa vile ulivyo, kama ni kutembea tembea, ati mtu anatembea kama ameguchia. Yaani kama mguu mmoja mfupi na mwingine mrefu. Yaani shida ya nini? Kama ni kutongoza si utongoze tu, ya nini shida ukunje mguu? Ya nini ujivunje mguu ndio? Si uongee yale yako usikike basi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi nampenda sana huyu Matilda, huwa hata akipotea huwa namtumania aje. Yaani Matilda ni mtu ambaye yeye ananyamaza hivi. Ni mwanafunzi mzuri sana. Na huyu Matilda kuna hatua atapiga. Ana maneno mengi. Mwangalie tu vile alivyo. Kuna mambo anajua. Na Matilda saa hii yuko imara.
Sana.
Hata ukimsikia akiongea ni matured, ni mtu anaongea kitu imara. Na nashukuru Mungu hakubadilisha mwili. Hakubadilisha ile stage aliyokuwa alikuwa anaelekea hata kubadilisha, lakini Roho alimuongoza. Uko smart hivyo. Na yule anayekupenda atakupata hivyo hii.
Hivyo hivyo.
Na babake mtoto si yuko. Yeye naye akiona vile unavyozidi kuwa mzuri. Maana mimi nakuombea atarudi tu mwenyewe. Na Yesu atakuinua. Si ni sawa?
Amina.
Wanangu, msibadilishe miili yenu. Yani katika mambo yote katika maisha usikubali kutoa ngozi yako ili uweke ngozi nyingi. Hao wazungu wenyewe wanatamani wawe weusi. Wanalala kwa jua pale kila siku ili wachomwe wawe weusi. Ngozi nyeusi ni mali bwana. Alafu unapata mtu anaenda dukani, patie Carolite. Mtu anajibleach mpaka macho, akitoka ni shetani muovu kabisa. Hata kuona hawezi kuona. Jamani tu pigia Yesu makofi mazuri. Tusitamani kitu kama hiyo, si ni sawa? Nafikiri niko sawa, sitaki kuendelea sana, tuwaeke sana, tunajua mmechoka. Kama hujakunywa chai utaenda kunywa chai sasa hivi. Mimi nilikuwa nawafundisheni hayo tu. Huwa napenda kuandaa muwe tayari na maisha, si ni sawa? Uwe mtu wa kupambana. Maana usipopambana utabaki nyuma, si ni sawa? Mtu wa kupambana ni kwamba ukipata pesa zako usifikirie urembo.
Unaweza kupata msichana analipwa 10,000, shilingi 4,000 zote zaenda kwa urembo kwa huo mwezi. Yeye ni kujipamba tu na kujipodoa. Na akitembea katika kipochi akosi vidudedude vinapita hapa kwa mdomo. Mara anajiangalia na kioo. Mara shaenda saluni 300, mara ya nini basi pesa hizo za saluni simununue nyama mule.
Renti ya mwezi mzima, mwezi mzima hiyo.
Hiyo ni rent bwana. Kuna zile zinaitwa Brazilian hair, mama ananunua 20,000, 50,000. Brazilian hair watu hawajakula. Nyinyi msiwe namna hiyo.
Ng'ombe moja hapo.
Ni sawa sawa, eh?
Uko na ng'ombe moja hapo.
Yeah, unapata ng'ombe. Kwa hivyo ninawaomba muwe simple na Yesu awabariki katika kila njia. Jipambanieni kimaisha. Na hivi sasa vile naongea na nyinyi kama wengine wale wanaoenda shule, wakati umepewa pocket money usiwe na haraka ya kuitafuna mapema. Jaribu uwe na akiba. Umepewa pocket money lakini usiwe kama wenzako. Mwenzako yeye ataenda kusongwa, mwenzako yeye ataenda kununua sijui vipuli, mwenzako sijui ataenda kununua nini. Wewe zile zako weka kwa mkebe wako, tulia. Ukirudi namna hii, ukirudi nyumbani umejaa, hauna shida, si ni sawa? Sasa katika maisha ukianza kusevu namna hiyo, mambo inakuwa sawa. Nani ana swali? Labda nichukue swali moja. Karibuni, karibuni, nawapenda sana. Kabla nimpishe Pastor James kidogo, alafu tuende zetu. Yeye atawasalimia tu kwa leo, hana mambo mengi.
Mimi niko na swali mtumishi, lakini sijui tumalize ndo niulize ama maana pengine labda liko out of the topic.
Haya, karibu mtumishi. Karibu, alafu ndio nije kwa maswali. Karibu kwa
Hii unajua hii iko sawasawa na mimi. Sasa wacha niweke tu hicho kitabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nyinyi ni vijana wazuri, na mimi ninaitwa Mtumishi James, niko chini ya Mtumishi Ongoro. Asifiwe Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tusome kitabu cha Mathayo, hiyo ni kuongezea tu. Kitabu cha Mathayo 6:6 kuanzia 30 hapo mpaka 41.
Kitabu ni Mathayo.
Mpaka 41.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 6 mstari wa 30. Anasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni,
Na kesho hutupwa karibuni.
je, hatazidi sana kuwavika ninyi?
Hapo juu kuanzia hiyo 39 inazungumzia kuhusu yule mfalme aliyekuwa anaulizwa. Hata Mtume Sulemani mwenyewe hakuvikwa kama maua ya kondeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo vile unavyoenda ukiuharibu mwili wako ni sawasawa na kujichokesha bure, maana maandiko matakatifu yanasema kwamba hata urefu wako huwezi kuuongezea. Sasa hiyo shida ni ya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua hata sitaendelea kuhusu hayo maandiko kwa vile ilikuwa ni kuwasalimia. Bwana awabariki.
Na neema, alafu tumalize.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Niko na swali, hilo swali si langu bali niliulizwa, lakini nikakosa jibu mwafaka la kumpea yule mwenye aliniuliza.
Ndiyo, ndiyo.
Basi swali lenyewe liko hivi: kuna kijana msichana mwenye ako katika imani, sasa amepata mchumba nje ya imani. Sasa akanieleza akasema, kupitia hii imani yetu na huyu kijana mwenye hayuko kwa imani, ila tumependana, tumehafikiana mahali kwa kuoana, itakuwaje? Maana labda nioe then nikifika kule akanishirikishe mambo yenye yako nje na imani yangu, so itakuwaje? Yani hivyo ndo alijaribu kunieleza.
Ni kweli kabisa yale unayosema. Hata sisi wachungaji huwa hatusisitizi sana ya kwamba mtu aolewe nje ya imani, si ni sawa? Lakini ya Mungu huwezi kuyajua na huwezi kushindana nayo, si ni sawa? Kwa sababu gani nasema hivyo? Yule anayejua wokovu Yule anayejua watu waliookoka ni Mungu peke yake, si ni sawa?
Yeah.
Na ndani ya makanisa ama ndani ya kusanyiko la vijana kama hili, kwa mtazamo wa nje unaweza kuona watu wameokoka, lakini ndani ya roho zao kumbe hata bado hakuna kitu, si ni sawa? Watu wengi sana hata ili funzo wamejaribu sana kusisitizia vijana wasiolewe nje ya kanisa ama nje ya imani, lakini mimi kuna vile huwa nafikiria, na pia nitawapa tu mifano kidogo. Kwa sababu gani? Kuna andiko ambalo linasema iko katika Wakorintho wa kwanza 7 ambayo inasema 7 kuanzia 12 kushuka. Wakorintho wa kwanza 7:12 kushuka inasema ikiwa mtu ameoa mtu ambaye si wa imani, yeye wa imani atamtakasa. Na ikiwa mke ndio wa imani na mume hana imani, kwa matendo mema yule mke, yule mume atatakaswa kupitia kwa mke wake. Yaani kama umeoa mtu wa imani usimwache, kwa sababu kulingana na vile unavyoishi naye na wewe ni wa imani na unatenda mema ya imani na anayaona, anaweza kubadilika yeye pia akafuata hiyo imani.
Amina.
Kwa hivyo iko andiko ambalo linahusu wazi kabisa watu waliooana ambao mmoja yuko katika imani na mwingine hayuko katika imani. Kuanzia hiyo 12 ukishuka mpaka 20 utapata kitu ukisoma. Okay, hapo pia inazungumzia ikiwa mmoja ni wa imani na mwingine si wa imani, yule ambaye si wa imani akiamua kwenda na aende, si ni sawa? Yule ambaye si wa imani akiamua kwenda na aende. Okay, nakupa story moja tu. Kuna mama mmoja Nairobi, hii ni live story. Huyu mama alikuwa amefiliwa na mume. Alafu sasa ikiwa kila mahali akipita jioni anakuta yule mlevi amelewa na amelala tu. Yeye anakodisha mkokoteni, anaenda anamweka kando kando ya nyumba analala. Kesho yake anaamka yule mlevi anashukuru anaenda. Kumbe katika kufanya vile yule mlevi anaumbika kitu. Mpaka mwisho ikafikia yule mlevi akaoana na yule mama. Vile vile akiwa mlevi. Lakini kwa kipindi cha kuishi na yule mama akiwa mlevi, aliona matendo ya yule mama na maombi ya yule mama, yule mlevi akabadilika na akawa mtumishi. Nafikiri mtumishi huyo hata hapa Bombolulu ashawahi kuja, ni rafiki yangu, lakini alichukuliwa na mwanamke akiwa ni mlevi na akamuoa. Kwa hiyo pointi muhimu ni kwamba anayejua watu waliookoka ni Kristo peke yake, sio makanisani mtu kujionyesha haleluya sana. Hiyo haleluya sana ni utaonyesha watu kwa nje, lakini wengi wao ndani huwa hakuna kitu. Si ni sawa? Kwa hivyo kile kilichoko ni kwamba nasisitizia kwamba ikiwa ni mambo ya ndoa, ongozwa na Roho. Yule utakayepewa na Mungu kubali, maana huyo Mungu aliyekupa ana uwezo wa kumbadilisha. Si ni sawa? Usione kwamba huyu hajaokoka asinioe, ukaolewa na mtu ambaye ameokoka, ambaye hata ameokoka yuko ndani ya wokovu, na sio kwamba ameokoka hati ameshikilia imani. Alishaacha bibi kule na watoto wanne, yuko hapa kanisani, ni kijana, yuko kwa kwaya, yuko namna hii, na ana bibi na watoto wanne, na huku anasema haleluya ili aharibu mwengi. Lakini kuna kijana pale hajaokoka, na ukimweleza mimi nimeokoka, anakuelewa na mnaelewana. Mimi sioni shida kulingana na mtazamo wangu. Sasa wewe uliokoka ufanye bidii kuwa mwema ili aone wema wako na yeye aokoke, si ni sawa?
Amina.
Lakini hiyo ni mimi kama mchungaji na maandiko nilionayo. Lakini wachungaji wengi hasa sehemu za dini huwa wanasisitizia kwamba neema, wewe ni lazima uolewe hapa ndani. Hapo ukitoka hapo umemkwaza mchungaji, hata atakwambia mwanangu umenikwaza.
Sana.
Sasa hivyo sivyo, kwa sababu anayejua wokovu ni Kristo. Huyo unayemuona kanisani haleluya sana, pengine ni hunter, ni mwindaji, amekuja kuwinda aharibu, si ni sawa? Hivyo ndivyo mimi naweza kukwambia. Waweza kutaka kuongezea kitu?
I have a question, but it's different about that topic.
Go on. Lakini kidogo basi.
Okay.
Hapo umenipata vizuri.
Nimekuelewa.
Yani kwa kifupi usimdharau mtu. Wacha nikuongeze na ili andiko Methali 16:4 inasema Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake. Unaweza kuona mtu hafai kwako, lakini kuna kusudi ambalo amewekewa. Wewe humpendi, mwingine atampenda. Ni sawa?
Huyo huyo mtu ambaye unasema huyu hafai ndiye anaweza kuja kupasua kuni matangani kwako. Huyo huyo anaweza kuja, wewe unasema huyu hafai na ndio anaweza kuja kupasua kuni hapo matangani. Huyo huyo mtu unayesema huyu ana sura mbaya, hafai, siwezi fai kuolewa na mtu kama huyu, ndiye anaweza leta ng'ombe sita kwenu kuliko yule ambaye unasema ni haleluya sana, ataleta gunia moja la makaa tu alafu aingie mitini. Si ni sawa? Kwa hivyo Yesu ndiye anayejua, Yesu ndiye anayejua. Na wakati wa kuoa na kuolewa, ninawaomba wanangu, msiangalie sura. Kuna watu wana sura zao mbaya nzito kweli kweli, lakini ndani yao ni roho safi. Kuna watu wana sura zao nzito sana, lakini ni roho safi. Wewe ukatafuta handsome boy anayeruka maflankiki kila siku, kila siku anaruka kifuani mwako makiki tu, lakini kuna jamaa na sura yake mbaya, sura nzito, lakini roho safi.
Wanda mbaya sana.
Ukisema wataka 1000 wapewa mbili zenyewe. Sasa unakuta usiangalie su. Nafikiri tuko sawa.
Exactly.
Tuko sawa.
Sawa.
Mwingine ambaye wewe endelea.
I have a question. Okay, the question goes like this.
Yes.
I've been grown up, I am a youth, I've been grown up until I met a sister in the Christ.
Yes. Mm. Mm-hmm.
So I loved her, she loved me.
Mm.
At that point, we followed the protocols of the church until we got married.
Mm. Mm-hmm.
So we have got married, we are in the room, we are husband and wife now.
Mm. Yes, yes.
So in that situation, I want to ask this question.
Mm. Mm.
Is it good for a believer to play secular love song with your wife in the room?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Is it good?
Mm-hmm.
That's my question.
Ah, ni sawa sawa. It is okay, it is okay. Vipi nimo? Hii ni hatari huko. Huko kwa Mwingereza pia ni it is okay. For me I can say this. It is not advisable to play secular songs because you are a believer. But sometimes you can play maybe for your own sake, but I don't advise that way. It is not good. Okay?
Yes.
Because if you continue playing these secular songs, you get used to them and then they will take you away from the Lord. Just put Rose Muhando,
Because
and then you start si uko kwa nyumba, you start your hair.
there is... Hey!
Okay? Sawa sawa, Rose Muhando tu inatosha. Sami ameamka, haya wacha tu.
Hapo hapo kwa mambo na secular music.
Eh. Eh.
Niulize. Yani let's say ile kijana ameenda kutongoza dem, na hapo kwa kutongoza dem anamkataa every time, every now and then.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa let's say umeenda kupata mistari zingine kwa nyimbo fulani ya secular music, secular music.
Mm. Eh.
Sasa pale unaenda kutongoza dem na hizo, is it hapo?
Yeah, you need something. Have some advice of approaching someone.
Eh. Wacheni niwaambie katika mambo ya wokovu, yani kuna kitu, kuna point nataka msisahau. Msijisahau nyinyi ni akina nani.
Yes.
Kwanza mjikumbuke kwamba sisi ni watu ambao tumeokoka, alafu sasa ndio tuende kwa mambo kama hayo. Mtu ambaye ameokoka yoyote, first step ni kumtanguliza Mungu, sio kutafuta mistari. Mistari sio muhimu. Wacha nikwambie, if you seduce a girl and you are saved, ataingia automatically. Wachana na ile mistari. Kuna wengine hata hawatongozwi, ni upige tu magoti, Yesu. Na yule msichana sitaki kutaja jina,
Lakini yule
yule msichana yule Yesu namtaka, namtaka Yesu. Kesho ukija kanisani anakusalimia mwenyewe, anakubebea bagi. Si ishara umeiona tayari? Basi ndio.
biashara imeisha.
Msifu Yesu.
Amina.
Katika hiyo nitachangia kidogo. Unajua kuna vitu vingi.
Endelea na lugha yetu bwana.
Okay, let me continue the many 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 youth are being Confused on this.
Yes, yes, I'm also okay. Yes.
Why are you laughing? I'm just loading the language. Don't worry. I'm just loading.
Kizungu sio mdomo yetu bwana.
I'm just loading.
Kizungu sio mdomo chetu, acha apambane nayo hivyo hivyo.
The point
Hata mimi nitapambana nayo ni hivyo hivyo.
I was just want to give is this. Many youth are being confused in this situation. If you have been told that you're supposed to approach a girl, it's not must for you to approach her or him. I want to say this. If you want someone and you know you have reached in that stage that you want someone to marry, go have your secret with your God, or go in secret in the room with your God.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Kneel down, ask for what you want to Jesus.
Pray.
I want to tell you the truth. Go straight to the point. If you are praying to Jesus, don't mention many things.
Uh-huh. Mm.
Just say, oh God, I want someone.
Mm. Eh.
Please, God, if it is your will, let it be.
Mm. Mm.
But if it is my own mind, let be cancelled.
Mm. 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 Mm-hmm.
Are you understanding me or are you getting my point?
Amen. Amen.
So if you pray that unto God, God will come you unto you and he will answer very correctly.
Mm. Yeah.
If it is okay, you will go on, you will see the ways or the, how can I mention it?
Yes. Signs.
Isharas. Yes, you see those signs that are happening.
Signs. Yeah. Yes.
Okay? Mimi sina nguvu ya kuongea, mbarikiwe bwana.
It's okay. It's okay. Yeah, tunasonga na lugha. That is all right, Jackson. Just keep it up.
Amen.
English is not our language, but we try to speak at any level.
Amen.
Nikijibu na nasema hivi, huyu Jackson anajaribu kutueleza vizuri kabisa ya kwamba ikiwa unamtaka mtu, nenda upige magoti umwambie Yesu kile unachotaka, si ni sawa? Na ukishaona yule msichana ambaye unamtaka ishara zipo, sasa mwambie ukweli.
Kweli.
Kuna vijana wengine huwa wananiudhi sana, siwapendi mimi. Yeye anataka kitu lakini kazi ni kubadilisha nguo na kujipitisha. Wajipitisha, sema kile unataka bana, sio ubaya. Kwa mchana anavaa nguo tatu kijana, mara ameweka mwarisho, sema wataka nini wewe? Kama ni kukataliwa ukataliwe tayari.
Tayari.
Lakini sasa wewe unajisumbua bure. Lakini ukifika kwa hiyo hata kuna watu wazima wenyewe, si hata vijana, kama watu wazima wenyewe, anaweza kuwa hajaoa na anataka mke, lakini huko kuongea, akimuona yule mke amekuwa kigugumizi, ndio maneno hayato, lakini Amina.
Samahani kidogo mchungaji.
You are cutting the good things, man. You're supposed to talk in English here.
It is okay. I thank God for today. Mambo ni kama hivyo, si ni sawa?
Amen.
Mambo ni kama hivyo. Kuna na mwingine ana swali. Sami, la mwisho tumalize, kuna kazi kidogo hapa.
Niulize ile umependa msichana ukamleta msichana kwa wazazi wako, alafu wazazi wakamkataa, na wewe na msichana mmekaa naye vizuri mpaka umemwamini kabisa, huyu ndiye, alafu wazazi wanakataa. Sasa hapo unafaa ujiamulie ama wazazi ndio unafaa
Kwa mambo ya ndoa ni wewe ndio unaamua.
Yes.
Kwa mambo ya ndoa ni uamuzi wako, wazazi wako hawatakaa naye.
Full stop.
Maana hata wakakuletea yule wao wanayemtaka, wakikupa hauwezi kaa naye. Yule ambaye wewe unamtaka ndio utakaa naye. Kwa hivyo maoni kwa kuoa, hata huyo mzazi anayekuchagulia naye pia huwa anafanya makosa. Kwa kuoa ni wewe na yule mwenzako. Sasa sawa, ingawaji wazazi wengine wanapinga, lakini ukweli ndio huu, ukweli ndio huo. Ni sasa sawa, wewe ndio unayemjua, wewe ndio unayeona, lakini kuna ushauri pia wa mzazi. Anaweza kukushauri kwamba huyu usimlete. Ni sawa sawa, huyu usimlete. Na wacha nifunue kitu hapo kidogo. Wacha niseme tu ule ukweli, kama ni mzazi wa kiume au wa kike, nataka niseme ule ukweli. Kuna vitu wazazi wanaangalia vigezo. Sio umeleta msichana, pengine babako bado ni .com, alishaenda naye.
Napita tayari.
Sasa anakuambia mwanangu usichukue, wang'ang'ana na baba anakuambia usichukue. Unaona sasa? Haya, okay, umeleta msichana ambaye ndugu yako wa kiume alishamleta, wazazi wakamuona. Na sasa labda wewe ndugu yako ameenda labda kazi mahali.
Sasa baba anajua huyu aliletwa na kijana wangu fulani, mbona na huyu kijana wangu pia anamleta? Sasa nakwambia huyu mwache. Kuna vile unaweza kusikiza wazazi wao wana pointi zao muhimu, usiwapinge, si ni sawa? Si ni sawa? Okay, na naweza kusema hivi pia, baba au mama kabla hawajaoana walikuwa na mbio zao, si ni sawa? Sasa hizi mbio zao, alafu mamako akaja akaolewa na babako. Sasa yule mtu ambaye alikuwa rafiki ya mamako kitambo ndio msichana wake huyo. Anaweza kuambia huyu tabia zao si nzuri, kwa sababu anajua vile ilivyokuwa toka mwa historia vile ilivyo. Kwa hivyo huwa tunasikiza wazazi kwa sababu walizaliwa mbele yetu na yale wanayotuambia waliyaona. Kuna vitu mzazi wako ameona wewe hujaona, na anaweza kuambia familia ile sio nzuri. Kwa hivyo usimpinge tu moja kwa moja, pengine anajua siri fulani mahali pa. Uzuri ni umwambie baba, utaki nioe pale, nipe sababu. Baba kama wewe kijana wake mnaelewana, atakwambia ukweli. Si ni sawa? Si kama hapo tumemaliza.
Waweza kung'ang'ana, kumbe unaoa sister.
Haya. Hapo pia kuna pointi. Babako labda alizaa huko nje na baba anajua, naye anakukataza na wewe usikii.
Eh?
Umewaka moto, anakwambia haya sasa shauri yako.
Takuramba.
Tusimame wapendwa. Lydia na Jackson, na waombea muongoze hao vijana vizuri, si ni sawa? Next week tutakuwa pamoja tena na najua Yesu atatuongoza vizuri. Jackson, tuweke kwa maombi tumalize kwa siku ya leo.
Wacha tuamini na tuombe. Tunakushukuru Baba muumbaji wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo.
Ndio. Yes.
Tunasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi tangia mwanzo Yesu Kristo wa ibada hii.
Ndio. Yes. Ndio.
Tumekuona Baba, umetufundisha mengi, umetuonya mengi Yesu Kristo, tunasema ni asante.
Yes. Ndio.
Wacha Baba yakawe msaada katika maisha yetu, wacha yakawe msaada katika ujana wetu, ili Baba tukatembee katika njia zako zaidi.
Yes. Yes.
Baba, ninaomba yule Roho Mtakatifu Baba uliyeachilia kwetu, wacha akazidi kukaa ndani yetu na kutufunulia mengi zaidi, akatuongoze katika wema wako, akatuongoze katika utakatifu wako.
Yes. Ndio.
Ninakemea kila hila za giza, kila hila za kuzimu katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushinda kila ushawishi wote unaokuja kwetu ili kutukamata, wacha ukazidi kusambaratika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Jina la Yesu Kristo. Ndio. Yes.
Yesu tulinde, tuongoze, ili Baba tukaweze kuenenda katika njia zako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na hata nikiamini.
Yes. Amina.
Neema ya Bwana Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.